Sasa ile swali lako unaweza sasa ukaliuliza au naweza nikakujibu.
Ah, sawa.
Mm.
Niliuliza hivi,
Mm.
ile chai
Mm.
nilitumia siku hiyo maelekezo yalikuwa ni kwamba unapima kabla hujanywa, alafu utapima tena baada ya kunywa.
Mm.
Kwa ile chai nilipima kabla ya kunywa.
Mm. Mm. Mm.
Ile mstari ule wa wiki ile ya positive ulikuja kwenye dakika ya 8.
Mm.
Na mimi nilikusudia nipime mpaka ile dakika 15 mpaka 20 zile ambazo unasema na kipimo kinasema.
Mm.
Sasa ilipofika dakika ya 8 ndio ikaanza kuja ile positive.
Mm. Mm.
Lakini na yenyewe kwa mbali ikakaa, nikaenda mpaka dakika 10 ikabaki ile ile wiki.
Mm.
Basi sasa siku ya pili sasa baada ya kunywa chai siku mbili,
Mm. Mm.
wakati napima sasa kile kipimo ndo ilikuja kusoma positive kwenye dakika ya 4, ambayo nayo iliendelea kuwa wiki kwa muda mrefu.
Mm.
Na sasa ndo nilikuwa nakuuliza kwamba siku ile ya kwanza ile positive ilisoma dakika ya 8.
Mm.
Sasa ya siku ya pili baada ya kunywa chai mbona iliwahi kusoma hiyo dakika 4 hizo? Ndio lilikuwa swali langu.
Swali lako linamaanisha kwa nini hii imewahi, kwa nini hii haikuwahi? Lingine au ndio hilo hilo?
Lingine sasa linahusiana na chai na ile ya limau pamoja sasa na hii ya asali.
Mm.
Swali langu liko kwamba najua wewe unasema kwamba unatumia muda mwingi kutafakari kulingana na changamoto wakati wa kutibu jinsi unavyoziona.
Mm.
Nikasema sasa je, ile ya nani ile ya nini ile ya limau ile mimi ndio iliyoniondoa kwenye ile strong, nakumbuka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikanileta wiki.
Mm.
Baadaye sasa ndo ikaja ile ya chai, ambayo ya chai ulisema ile ni bora zaidi ya limau.
Mm.
Na ni kweli nilivyokuwa nikitazama vile vipimo nilikuwa na vitunzo.
Mm.
Bahati mbaya hii ilikuja ikajaa sasa ikajirestore, ikafuta nani zote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nikiangalia hii video nalinganisha na ya chai, nalinganisha na ya limau.
Mm. Kipimo cha asubuhi tuliangalia dakika ngapi? Ilikuwa dakika ngapi?
Hiki tuliangalia dakika 4.
Dakika 4. Hii tutasogea, tutakwenda mpaka dakika 7.
Sawa.
Tunaona hivi vipimo,
Ndio.
ukitizama kipimo chako cha asubuhi na sasa hivi kikoje? Cha asubuhi, hebu picha yake nionyeshe.
Asubuhi ni hiki hapo.
No. Na ilikuwa ni saa ngapi?
Saa 2:17.
Saa 2:17. Haya. Tofauti ya hicho na hichi ni nini?
Tofauti ni kwamba hapa mstari wa positive upo lakini kwa mbali mno, mpaka uwe usogeze jicho kwa karibu zaidi ndio uone.
Mm.
Lakini hiki cha asubuhi ulionekana mapema sana.
Mm. Mm-hmm. Tuna dakika 5 sasa. Sasa nisikilize.
Kuhusu swali lako, kwa nini huu mstari una react kwa dakika 4 au dakika zingine zinaongezeka? Inategemea na mzunguruko wa damu.
Sawa.
Inategemea mzunguruko wa damu. Lakini kwangu mimi, mtazamo wangu mimi sasa,
Ndio.
ikishapita dakika 1 haijaandika positive, dakika 2 haijaandika positive, huyo mtu sio positive.
Kwa sababu gani?
Sawa sawa. Napenda mtu mwenye akili kidogo. So unaona hichi kipimo hapa juu ya kipimo kuna dawa.
Ndio. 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 Ndio.
Sawa? Unapoweka damu. Nani? Peter?
Shikamoo. Karibu.
Safiri tuna changamoto sana. Unaona?
Ndio.
Inatakiwa ile damu inapokutana na ile dawa.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kazi ya ile dawa ni kusema bwana, hii damu ina tatizo au haina tatizo.
Sawa.
Sasa inatembea.
Ndio.
Inapofika hapa kwenye T, inatakiwa itoe jawabu.
Ndio. Sawa.
Bwana, huyu mtu ni positive au negative.
Ndio.
Negative itachora mstari wa huko
Basi.
wa C badala T.
Ndio.
Sawa. Ikikaa dakika 1, dakika 2, dakika 3 ndio inaanza kutengeneza. Kwa mfano hii damu yako unaona kuna kama mawingu mawingu ya damu ambayo haijasafika vizuri.
Ndio. Ndio.
Sawa.
Ndio.
Haya ni mafuta ambayo ina reactive kwenye hichi kipimo, mafuta.
Mafuta.
Lakini ilitakiwa kama kweli wewe ni positive, mstari huu ambao umeonekana kwenye control ambao ni kwenye C mnaita, ulitakiwa uchore hapa kabla ya huo hujachora, kwa sababu huu ni lazima utakuwepo tu wa C.
Ndio. Ndio. Wasi. Sawa.
Sawa.
Ndio.
Kwa mfano leo unaona wewe tulikugundua ni positive, sawa, lakini na yule dada negative, mtoto mdogo na wewe ndo mkawa positive, yule mheshimiwa ikawa sio.
Ndio. Ndio.
Naona cha kufunza ni nini? Ingekuwa nimekupa hii ambayo mimi naitengeneza kama chanjo,
Ndio.
inakataa damu kukopi.
Sawa.
Sawa, ndio maana nakwambia nenda nitaangalia.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi tuna dakika 8,
Ndio.
tunakwenda kwenye dakika ya 9. Sasa hivi tuna dakika 9.
Ndio.
Tunautafuta mstari wa positive kwa taa, hauonekani.
Ndio.
Na leo tengeneza kipimo kwa maelezo aliyoandika ya Kiingereza ni dakika 15.
Ndio.
Sasa hii damu ikiingia na hii ambayo nitaizungumza kama ni chanjo, inaziwia kukopi.
Sawa.
Yaani damu inakuwa self sasa, haikopi.
Ndio. Ndio.
Ndio maana haiandiki positive.
Sawa.
Sijui kama naeleweka, unielewa.
Nimekuelewa.
Sasa unaweza kumwambia huyu mtu ni positive na ukamhukumu wale vidonge, unakuwa unamtendei haki. Lakini kwa sababu tu ya uelewa na elimu ambayo uliopokea. Tatizo la elimu inatoka A kwenda B, kwa maana wewe unajua kitu fulani unanifundisha mimi ambao nilikuwa sijui ili nikijue.
Ndio. Ndio.
Kosa langu mimi sifanyi research ya kile unachonifundisha kina ukweli kiwango gani, kwa sababu wewe unafahamu na una mamlaka, unatumia nguvu ya mamlaka yako na ufahamu wako kunilazimisha mimi kuamini unachokisema wewe kiko right.
Sawa. Sawa.
Hili ndio kosa linalofanywa katika hizi nchi zetu za Afrika. Sasa tuamini tumeweza kutibu au kuondoa virusi kwenye hii damu kwa muda mchache sana, ambayo ilikuwa ni saa 2 na sasa hivi ni saa 10, saa
Saa 10.
11.
11 kasoro dakika, ina maana kwenye saa 10 na kitu. Tulianza saa ngapi? Itakuwa chini, maana sasa hivi tuna dakika 10 sasa. Ina maana ilikuwa saa 10 na dakika
48.
48 au 50. Ina maana damu hii tumeiondoa virusi kwa dakika hizo. Sijui kama nimeeleweka vizuri.
Sawa.
Wapi ambao hujaelewa? Mimi nilichokuwa nafanya
Ile dawa ndio.
ni kuona umahiri wa chanjo yangu kwenye damu ina kirusi ikoje,
Ndio. Sawa.
ambayo nikikupa kama nilivyosema, nampa yule kijana, naamini kwa mtazamo wangu zaidi ya miaka 20 yule mtoto hatakuwa na kirusi cha aina yoyote HIV.
Ndio.
Na sio HIV tu, haya gono, kaswende, nini hawezi kupata.
Zaidi ya sawa.
Kwa sababu hii inakuja kama sealed kwenye damu, ili huyu asiweze kukopi, ili siweze kuonesha, yani haiwezi kuifanya hii damu iweze kureact kwa mtu huyu ni positive.
Ndio. Ndio.
Ndio maana mpaka sasa hivi tuna dakika 11 bado mstari unaendelea kupotea kuwa sio positive.
Ndio.
Nafikiri tunaona wote.
Tunaona wote. Sasa hii
Hello. Nivumilie kidogo na kibarua ka mtu hapa mara moja.
hii umesema unajaribu kwa mtu ambaye ni positive.
Mimi na miaka nayo 18 sijaribu. Huwa nampaga mtu yule mtu wangu wa ndani ndo nampa, au nimemwonea huruma, simpi mtu hivi.
Sawa.
Yani nilikuwa sitengenezi kwa sababu nilikuwa sina.
Sawa. Ndio. Ehe.
Hii ukiwa nayo huwezi kuwa na kirusi aina yoyote, chochote huwezi kuwa nayo.
Ndio. Okay. Lakini hii unampa ambaye umeona tayari yuko negative.
Alikuwa negative au sio negative nimempa. Kuna vijana wengi hapa Dodoma, viongozi wengi niliwapa.
Okay.
Kutokana unajua ni ile kwa mfano nimempenda mtoto nimemwambia nitampa hiyo.
Ndio.
Ukinipa hela sikupi, kwa hata ukinipa milioni sikupi.
Sasa je, wakati anatumia hiyo ile nani atatumia ile 4A5 bado tuko nayo kama
Yule si basi biashara yake imeisha. Kama kumpa ni kumsupport kwa sababu 4A5 kwanza inasafisha damu, lakini sio kusafisha damu tu, haya magonjwa madogo madogo, mtoto kama yule mara kifua, mara hali ya hewa, magonjwa mengi yanapita.
ile? Ndio. Ndio.
Kumchemshia kunywa ni jambo zuri, si jambo baya. Ili kumfanya, unajua ukiwa haumuumi anazidi kuwa imara zaidi kuliko kwa mapito ya.
Ndio. Sawa.
Unaona sasa tuna dakika 14
Ndio. Ndio.
ni negative.
Ndio.
Kila muda ulipokuwa unaenda kipimo kinazidi kusafika na ule mstari unazidi kupotea.
Ni kweli.
Tusubiri dakika moja tumalizane. Nafikiri na bahati nzuri damu imeleta wewe, kila kitu ni cha kwako. Kwa hiyo mimi kazi yangu hapa ni kupiga picha tu hivi basi.
Ni kweli.
Kwa yule bwana mdogo iwe ni mapenzi yenu tu, lakini mimi na hakika yule nitamonitor kama tutakuwa hai miaka 10 hana kirusi cha aina yoyote ile.
Sawa. Sawa.
Hata ukiweka damu hii ya wako waweke damu ya kirusi haisomi. Nafikiri kipimo pure sasa.
Ndio.
Ay, kila la heri.